Mtoto wa Bible Church, nisikilize. Sina hata kitu cha kukupatia zaidi ya baraka ambayo Mungu ameniambia nikubariki. Na moyo wangu ni mweupe. Ninajua ukibarikiwa wewe, ninajua ukibarikiwa wewe, Bible Church inabarikiwa, maono haya yanabarikiwa, kusudi linabarikiwa. Ndio maana sina budi nikubariki. Acha moyo wangu leo kubariki. Acha moyo wangu uachilie baraka kwa ajili yako. Uende ukastawi, uende ukachanue kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wakati wachawi wameamka alfajiri usiku wa leo, waganga wameamka asubuhi na mapema, wamewapulizia watoto wao maji, wamekunywa maji wakapuliza.
Ndio.
Wachawi na wenyewe huko walikokuwepo leo wanawapulizia watoto wao maji. Mwende Dar es Salaam, mwende Iringa, mwende Songea mkafanikiwe. Na mimi leo nimekuja kupuliza baraka, nimekuja kuwapulizia watoto wangu baraka, nimekuja kwa ajili ya neema, nimekuja kwa ajili ya kibali, nimekuja kwa ajili ya rehema.
Amen.
Huko haleluya. Raha ya kuja Iringa Desemba, tunamaliza mwaka alafu tunaanza na upako.
Amen.
Asubuhi ya leo niko na upako wa ardhi, upako mpya, new anointing imekuwa ndani yangu na itakuwa ndani yako. Wachungaji, leo utaondoka hapo umejaa nguvu, umejaa mafuta, umejaa ufunuo, umejaa kibali, umejaa hekima, umejaa ujasiri. Sema amen. Nasema sema amina. Narudia tena, sema amina. Malizia hili mstari, mtumishi wa Mungu. Hiyo 30 kumi na sita kuendelea kidogo hapo, soma.
Anasema kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
Anasemaje? Aha. Ndio. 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 Upate kuwa hai. Hebu nisikilize. Yeyote anayesikia sauti hii saa hii, ninaongea na siku zako za mwaka 2026, utakuwa hai.
Amina. Amen.
Hakuna atakayekufa amenisikia.
Amen.
Hujanisikia vizuri. Utawapeleka wengine makaburini, utazikwa wewe. Ngoja nikwambie, hii baraka naiachilia hapa ina uwezo wa kupambana na ajali ya bodaboda.
Ndio.
Hii baraka naiachilia hapa ina uwezo wa kupambana na ajali ya bajaji.
Amen.
Hii baraka naiachilia hapa ina uwezo wa kupambana na ajali ya gari.
Amen.
Hii baraka naiachilia hapa ina uwezo wa kupambana na ajali za treni.
Amen.
Hii baraka naiachilia hapa ina uwezo wa kupambana na ajali ya meli.
Ndio.
Hii baraka naiachilia hapa ina uwezo wa kupambana na ajali za ndege.
Amen. Ndio.
Ngoja nivuke mipaka.
Amen.
Hii baraka naiachilia hapa ina uwezo wa kupambana na umeme, ina uwezo wa kupambana na gesi, ina uwezo wa kupambana na majambazi, ina uwezo wa kupambana na wachawi.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Hivyo kwa sababu hiyo, hakipo kitu kinaweza kuondoa uhai wako.
Amen. Amen.
Hamjanielewa?
Amen.
Nikiangalia bajaji naona haina uwezo wa kukuua.
Ndio.
Nikiangalia gari naona haina uwezo wa kukuua. Nikiangalia ndege haina uwezo wa kukuua.
Amen.
Nikiangalia moto hauna uwezo wa kukuua. Nikiangalia gesi haina uwezo Ingia madhabahuni kwetu mwaka huu.
Amen. Amen.
Karibu wachungaji, mkizika mtakuwa mmealikwa na watu wa huko duniani wawasaidie kuzika.
Amen. Amen. Amina.
Hamtazika watu wenu, hamtazika watu wenu, hamtazika watu wenu.
Amen. Amen. Amen.
Nimekataa, hamtazika watu wenu.
Amen.
Nimekataa nikiwa baba, ninakataa maiti kwenye makanisa yetu.
Amen.
Ninakataa kufa kwenye makanisa yetu.
Amen.
Kawe baraka.
Amen. Amen.
Mmenisikia? Mmenisikia? Hii baraka inayoiachilia inaweza ikaua virusi, inaweza ikaua chochote kwenye mwili wako. Hii baraka inayoachilia inaweza ikaisha uvimbe kwenye tumbo la uzazi. Hiyo baraka inayoachilia inaweza kuondoa kansa ya kizazi, kansa ya damu, kansa ya ngozi, kansa ya koo, kansa ya macho, kansa yoyote ya mifupa itaondoka kwenye mwili wako kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nataka nikwambie nitachokiachilia leo kupitia mafuta haya ni zaidi ya kansa. Kansa lazima iwe, uvimbe lazima uyeyuke.
Ndio. Amen.
Nataka nikwambie hakuna jiwe juu ya jiwe litasalia.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haya yote ninayotamka yanaenda kuwa 2026. Yanaenda kuwa 2026.
Amen.
Yanaenda kufanya kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu.
Amen. Amen.
Makofi mengine makubwa ya shangwe.
Amen.
Hebu mwangalie jirani yako. Mwambie jirani, umehurumiwa na Bwana. Bwana amekuhurumia. 2026 Bwana amekuhurumia. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa baraka. Wewe umejaa neema. Wewe umejaa mafuta. Wewe umejaa kibali. Wewe umejaa upendeleo. Wewe ni mtu wa ajabu. Anza kutabasamu. Wewe ni mtu mwingine kabisa. Adui zako wameshakuachia. Minyororo masikio imekatika. Minyororo magonjwa imekatika. Laana zimekuachia. Balaa zimeondoka. Mateso yameondoka. Aibu imeondoka. Kila kitu kimeisha.
Amen.
Umemaliza kanisa? Torati 33:24. Torati 23, 33:24. 33:24 ninapomalizia. Nikuombe mhudumu wangu mtoe vitabu vyangu hapa. Nibakizie mafuta tu hapa. Nimesema tuna ibada kama nne hivi leo. Hii ibada ya kwanza ni ibada ya kuachilia mafuta ya baraka ya mwezi ya mwaka 2026. Umeelewa vizuri? Yes. Ibada ya pili ni ibada ya kuweka wakfu watoto ambao ni wazaliwa wa kwanza. Ibada ya tatu ni mafuta rasmi kwa ajili ya kuweka wakfu wachungaji. Ibada ya nne, neno la mwaka. Sita, zawadi. Saba, muda wa chakula. Sema amina kanisa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nisomee Torati 24. Torati hiyo 33:24. Nasemaje?
Torati 33:24 anasema, na Asheri akamnena, na abarikiwe Asheri kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze.
Sema akubaliwe katika ndugu zake.
Akubaliwe katika nduguze.
Pale neno lako, na Asheri akamnena,
Na Kenesi akamnena,
abarikiwe Amos kwa watoto.
na abarikiwe Kenesi kwa watoto, na akubaliwe katika nduguze.
Alafu achoke, sema nikubaliwe na ndugu zangu.
Nikubaliwe na ndugu zangu.
Sema napokea upako kukubaliwa na ndugu zangu.
Napokea upako wa kukubaliwa na ndugu zangu.
Napokea upako kukubaliwa na majirani zangu.
Napokea upako wa kukubaliwa na majirani zangu.
Napokea upako kukubaliwa kazini kwangu.
Napokea upako wa
Mafuta ni ishara kwamba huyu mtu amebarikiwa. Bendera ya Tanzania sio Tanzania. Bendera ya Tanzania sio Tanzania. Na bendera ya Israeli sio Israeli. Tunaelewa sasa jamani? Ila bendera ya Israeli au bendera ya Tanzania inamwakilisha Tanzania. Na bendera ya Israeli inamwakilisha Israeli. Sasa nisikilize vizuri. Kwa nini haya mafuta yamekuja hapa? Mimi nimebeba baraka ya Mungu ndani yangu. Sema mimi kanisa. Sasa ili tuende pamoja, nisafiri na wewe huko unakotaka kwenda. Kwa sababu baraka hii Mungu aliniahidi mimi. Sasa mimi nimeamua kukupa hii bendera au nimeamua kukupa hii mafuta yawe ishara ya alama kwamba wewe umepakwa mafuta ya mafanikio.
Amen.
Umepakwa mafuta ya baraka.
Amen.
Umepakwa mafuta ya kuinuka.
Amen.
Umepakwa mafuta ya kutokuugua. Sema amina kanisa.
Amen.
Mnanisikia ni watu wa Mungu?
Amina.
Mnanisikia ni watu wa Mungu?
Amen.
Sasa haya mafuta utakapogusa, ukiyagusa tu, imani ilikuwa na ukiyagusa tu haya mafuta, ukigusa tu mafuta haya, automatically yatakulazimisha hayo yote uliyotamka yawe kwako.
Amen.
Narudia, yatakulazimisha. Yaani kitendo cha kukamata mafuta haya yatalazimisha mtu mmoja kwenda kwenye kuinuka bila kutaka.
Amen.
Kwa sababu tayari kuna upako ubeba ule mafuta unaitwa neema juu ya neema juu ya neema.
Ya neema. Ya neema.
Kwa hiyo neema juu ya neema haiwezi kukaa chini, maana yake neema lazima ipande juu zaidi.
Amen.
Mnanielewa leo? Naomba tusimame. Simameni watu wote. Naomba ukiwa naomba mikono yako utakuwa umeweka namna hii. Funike macho yako. Ninaomba kwenye ibada ya mafuta.